Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba 100% kwa sababu ni visiwa ambavyo kama definition ya visiwa vimezungukwa na bahari. Sasa uone kwamba taasisi hii kwa kiasi gani ni muhimu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi hii imekuwa ikikusanya mapato kutoka katika vyanzo mbalimbali vikiwemo leseni na mambo mengine. Lakini katika mwaka 2017, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii royalty ya mrabaha wa senti 40 za dola zimesababisha kwa kiasi kikubwa taasisi hii kupungua kwa mapato yake ya kujiendesha kama mamlaka, lakini hata mchango wao kwenda katika serikali kuu umetoweka, hususan kwa mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna leseni ambayo imekatwa kutokana na tozo hii. Na cha ajabu, manake sio kama tumeweka tozo hii kwamba ndio tunaimarisha mapato ya ndani. Mapato yameondoka na hawa wawekezaji katika sekta hii wanakwenda nchi nyingine ambazo hazina tozo hii. Kwa maana hiyo, mapato ambayo sisi tulikuwa tunatarajia kuyapata tunayapeleka katika nchi nyingine. Mheshimiwa Waziri, nadhani umepata consent za wabunge, lakini vile vile wadau mbalimbali kuhusiana na tozo hii. Na hii tozo si kwamba uifute moja kwa moja, lakini unaweza ukatoa space ili tukafanya review kuona kwamba je, tunaweza tukaangalia maeneo mengine tupate mapato, kwa sababu kwa kinachoonekana sasa hivi inaonekana kwamba labda utendaji mzuri wa wizara yetu hii ni kutokana na mapato, lakini utendaji mzuri, yani mafanikio ya wizara yetu ni kuona productivity katika maeneo mbalimbali imeimarika na hivyo kuchangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Deep Sea Fishing Authority mapato yake kwanza inatakiwa 50% inajiendesha yeye yenyewe kama tunavyojua ni mamlaka, lakini 30% inaingia katika mfuko wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na 20% inaingia katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri anafahamu 20% kwa namna yoyote, kwa mapato ya aina yoyote ni significant contribution kwa ajili ya bajeti ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ikiwa Mheshimiwa Waziri bado una resist ku review hii kanuni, maana sio sheria, ni kanuni kwa ajili ya kuondoa tozo hii, maana yake unaumiza serikali hizi, unaumiza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaumiza na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sisi Mheshimiwa Tizeba anakuambia Zanzibar tunalia, tunalia kweli kweli, tunalia kweli kweli, na tumeshazungumza muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, hii tozo iondoshe kwa muda ili wape nafasi mamlaka wafanye review, waweze kuangalia maeneo mengine. Sisi tunakosa, wenzetu wanapata, na si tu kwamba tunakosa kwa wananchi tu, lakini unakosesha mapato kwa serikali zote mbili. Mheshimiwa Waziri, liangalie hili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, namwomba sana Mheshimiwa Waziri aje na majibu ambayo ataleta matumaini. Otherwise tutashika shilingi tuone kwamba kwa ujumla wetu sisi kama wabunge tunalichangia hili, maana yake pesa zinaondoka, mapato yanakosekana, na hata hao wavuvi wawekezaji ambao tunatarajia wawepo wanaondoka, wanakwenda sehemu nyingine ambapo wenzetu hawana tozo ya aina hii.